Wewe mzee ndio umeamua kunidhulumu. Kwa hiyo langu vipi sasa?
Era sasa hivi na wewe unakiona kipindi kilivyo kigumu hiki.
Kwa hiyo mzee anaona mimi boya sio?
Mpuliliza. Unasikia? Unasikiliza vizuri. Unasikiliza vizuri. Mimi sio munanka, sio mjambazi bojo. Abduli bojo. Pesa yako nitakupa. Ni kipi kikwani usichokijua?
Sasa sikiliza. Nisikilize vizuri.
Ngoja.
Nisikilize vizuri. Wewe umechukua kitita cha pesa kakupa, au sio?
Ni kweli, ni kweli.
Alafu wewe una mtoto yupo nje, yupo ng'ambo.
Ni kweli, ni kweli.
Na pesa unapata pesa.
Napata kai na shoti tukanywa Amos, shoti tunakunywa pamoja.
Hayo sitaki kujua. Sikiza nikwambie mzee.
Haya haikuhusu.
Sikiza nikwambie mzee. Kwa kwa mimi mbaya. Mimi?
Ota.
Kwa mimi mbaya. Nitakufanyia ubaya. Wewe unanidhulumuje hizo hela zote hizo?
Sasa tusifike mbali mwanangu. Kesho saa 5 nitaenda kuitoa hiyo pesa. Nakupa pesa yako ambayo iko sasa.
Kwa kesho saa 5.
Sasa unaongea Kiswahili kinakuwa kama kijungu. Kesho saa 5.
Umeanza dharau zako sasa. Umeona eh? Umeona eh?
Mimi ni baba yako unajua mdogo.
Sasa kesho saa 5.
5 juu ya alama. Omushale kuti ndai otya maguru hapa.
Unasema?
Yaani mshale ukifanya ndai saa 5 hivi na wewe miguu hapa. Na hivi yera na ukunyaganya mwana wangu na ukuzurumu.
Sasa ukitaka kujua kama mimi mbaya.
Sasa sina kujua pesa, halafu ni mtoto wa Zefrin, ni mtoto wangu.
Sasa ndio uje uone.
Basi sio nshaira. Donga. Maana kwamba mimi na nabitero wa mkwaro. Yani nyantero mkwara. Yani kwamba yani na kisha nyanga na kicho. Yani mwana wange mtoto wa kwangu anamzidi ukubwa. Hata ikupintera mkwara bwana. Yani nagoka kesho saa 5 akirudi akakuta hiyo pesa haipo. Yantero. Nanka Abdul. Deba ijare. Njoo kidogo tu.
Na mzee wangu umeniita, unataka kunilipa.
Unajua wewe hasa hasa kama wewe mtoto wa rafiki yangu. Yaani wewe unanikimba mkwara mimi. Unanikimba mkwara kwamba wewe saa 5 unaweza kunitoa roho wewe. Sasa naweza kukugeuza huo mdomo, yani mdomo ukaangalia bucheli. Wewe uje uulize. Uje uulize, Abeli no ya muinduiro munwa. Yani mdomo wako wewe naweza nikaugeuza. Yani unanipiga mkwara. Sasa mimi najua mkwara, ninajua mugimbi, ninajua muviazi, ninajua muogo. Epepe una uwezo kunikimba mkwara wewe. Mimi nilikuwa nimekuangalizia tu. Wewe ni wa kunipiga mimi mkwara wewe.
Sasa mzee wangu
Unajua naweza nikapanga hata hiyo pesa nikakudhulumu. Sasa usubiri kwa upole tu.
taratibu sasa, mbona ongelea sana juu mzee?
Nitakupa pesa. Pesa yako nitakupa, na nikipenda naweza nikakudhulumu na nikakuangaliza mdomo buseli.
Sikiza mzee.
Yaani ukaangalia kulinya. Nikakubadilisha kabisa, yani eki kikarebo ukawa mazingaombwe.
Kwamba
Au naweza nikakugeuza mazingaombwe, yani ukawa vice versa. Mimi nimewageuza wengi kwenye hiki kijiji. Baza waliokuwa hapa walikuwa wako wapi? Kwa nini niko peke yangu kwenye kijiji hiki mzee tu? Na show muulize vizuri baba yako. Wana historia yangu mimi. Yaani wewe ni wa kuniambia Kigambe. Wewe
sasa mzee wangu, mimi nilikuwa nakukumbusha deni, upende ukumbusho mzee.
umenikumbusha au umenifokea?
Basi mzee, naomba samahani kama nimekupokea. Lakini nilikuwa nakukumbusha kadeni kangu. Mzee nakudai. Na mtoto wako ni kaka yangu mimi.
Unanidai ndio, lakini hii system unaona unaenda kunisambaza kwenye, kama unamdai mtu unakuja sio but sure, yani don't panic for die me, don't panic. Nimesomea kulipa madeni, nimesomea kuzurumu, nimesomea uchawi. Na hivyo vyuo haviko nchi hii kwa gharama kubwa sana.
Sasa mzee, naomba usinibadilishe mdomo.
Yani wewe ombe samahani na pesa yako nitakulipa kwa utaratibu wangu.
Basi mzee, mimi nimekuelewa. Haina shaka.
Na nikisikia nywi nywi, yani nikisikia shwi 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 kwenye hiki kijiji hiki, umeondoka.
Mzee, naomba samahani kwa hilo. Haina tatizo, utanilipa.